Kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza Happiness Mtutwa ametoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi ili wasikilizwe kero zinazowakabili.
Kwa majina naitwa Happiness Mtutwa, ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza. Lengo kubwa ni kusogeza huduma karibu kwa wananchi wetu. Tunatambua kwamba wapo baadhi ya wananchi ambao kufika maofisini kwetu kwao ni gharama, lakini hata wakifika wanasema wanakumbana na usumbufu mkubwa, wanashindwa kupata huduma kwa ufanisi, huduma bora, na wengine wanakata tamaa njiani kufuatilia masuala yao. Kwa hivyo siku zinaenda, miaka inaenda bila kupata majibu, wanaishia kukaa nyumbani. Kwa tumeamua kuwafuata hapa. Kwa wiki hii tumeungana na manispaa ya Ilemela, tuko wataalamu wa ofisi ya ardhi mkoa, lakini tuko pia na wataalamu wa ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela. Wote kabisa, vitengo vyote wanaohusika na upimaji na ramani, mipango miji, wathamini, wapo pia maafisa ardhi na sisi viongozi wao tupo hapa. Lengo kubwa ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu kuhusu masuala yote yanayohusiana na ardhi, lakini kutatua kero, malalamiko na migogoro imeendelea kuwa mingi. Hivi karibuni tumeshuhudia kwenye ziara za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na zile kamati ambazo aliziunda kutatua kero, mambo mengi yameendelea kuibuka yanayohusiana na ardhi. Kwa hiyo tangu Jumatatu tunawahudumia wananchi wenye kero, wenye malalamiko, wenye migogoro inayohusiana na ardhi, na mingine tunaitatua hapa hapa, mingine ni ya uelewa tunawaelimisha, mingine tunaenda site, wako wapima hapa na lipo hupo usafiri wa ofisi, tunaenda site mengine kukagua, tunawapatia ufumbuzi, na mwisho wa siku hii migogoro yote na hawa wananchi wote tuliowasikiliza tunawajibu kwa maandishi na tunaweka kumbukumbu zao kwenye kanzidata maalum. Tunaendelea pia kuwapa hati wananchi wetu. Kama mnavyofahamu, utaratibu wa kupata hati huwa lazima uanzie sasa kule manispaa au jiji, alafu ndio uje tena mkoani, kamishna asaini zisajiliwe. Huo utaratibu sasa wote unafanyika hapa kwenye hivi viwanja, kwa maana ya kwamba mtu akilipia kiwanja chake hapa hapa anaandaliwa hati na watu wa manispaa, na mimi niko hapa tunazisaini na zinasajiliwa na wanapewa hapa hapa uwanjani kwa muda wa hizi wiki mbili ambazo tunakuwa hapa. Wanapewa pia huduma ya kulipa kodi ya ardhi, kwa sababu kama ninavyosema haki na wajibu vinaenda pamoja. Ni wajibu pia wa mwananchi anayemiliki ardhi kulipa kodi yake ya ardhi anayodaiwa kwa mwaka. Kwa hiyo huduma hiyo pia tunaendelea nayo hapa, na wanapata control number, wanalipa hata kupitia simu zao za kiganjani kwa urahisi zaidi. Tunayo mikakati ya kuendelea kushughulikia hii kliniki ikitoka hapa manispaa Ilemela, ambapo tutakaa kwa wiki mbili, tutakaa tena wiki mbili zingine kushughulikia wale wa jiji Nyamagana. Na baada ya hizo wiki mbili za jiji Nyamagana, tutakuwa pia ule upande wa Magu kwa maana ya Kisesa pale pia kuna wananchi wengi wanaohitaji wa hii huduma, lakini tutakuwa pia wiki ile nyingine inayofuata kule Usagara, wale wananchi wa Misungwi wa eneo lile na wenyewe wana uhitaji mkubwa wa hii huduma. Kwa hiyo tumejipanga takribani miezi miwili tutakuwa tuna hizi kliniki mfululizo. Lengo ni kuhakikisha tunawafikia wananchi wote. Rai yangu kwa wananchi, wafike tunapotangaza hizi huduma ni kwa ajili yao. Tumetoka ofisini, tumeacha mambo mengine yote, tumekuja kuwafata. Na wao wasikae ndani kulalamika tu kwamba tuna kero za ardhi, tuna hati hatujapata. Wasikae ndani, waje hapa kwenye viwanja ili tuwahudumie, wapate huduma kwa urahisi kabisa. Huduma zetu zimeboreshwa na tutaendelea kuziboresha. Upatikanaji wa hati sio mgumu kama ilivyokuwa zamani, lakini pia hata migogoro tunatatua kwa kushirikiana. Nafikiri mmeona wataalamu wote wako hapa, kwa hiyo tunajadili jambo hapo hapo, tunalitolea maamuzi na tunalipatia au tunalitolea maelekezo namna ya kwenda.
Kuhusu malalamiko ya watumishi ambayo yamekuwa yakiwafikia katika ofisi yake, Mtutwa ameyatolea ufafanuzi na kwamba wananchi wanao wajibu wa kutoa ushirikiano.
Swala la watumishi, malalamiko yapo na mimi huwa nayapokea nayasikia, lakini mara zote nimekuwa nikiomba ushirikiano. Jambo la mtumishi kutokuwa mwadilifu Au kufanya kazi kinyume na taratibu zilizopo linahitaji ushirikiano wa pande mbili. Anayefanyiwa naye pia anatakiwa atoe ushirikiano kwa maana ya kutoa taarifa kwa maandishi. Kwa hiyo mara nyingi ni malalamiko yanatufikia, mtu analalamika huyu kanifanyia hiki, lakini ukimwambia sasa toa ushirikiano, tupe maandishi, tuonyeshe ili limekaje, ili sasa na sisi tuweze kuchukua hatua, kwa maana ya sisi ndio mamlaka ya nidhamu na watumishi wa sekta ya ardhi Ilemela wote wako chini yetu. Tuna uwezo wa kuchukulia hatua, lakini tunahitaji ushirikiano kwa wanaofanyiwa hivyo vitendo, waibue, watutaarifu. Ndio maana tuko hapa sisi viongozi tumetoka nje, watu waambie hayo mambo yanayoendelea ili tuweze kuchukua hatua stahiki za kinidhamu. Kimsingi kila mtumishi anajua sheria, kanuni na taratibu na miongozo ya kufanya kazi, na tulichagua hizi kazi wenyewe, na wapo watu wengi huko mtaani wanahangaika hawana hizi kazi. Kwa hiyo sisi kwetu ni faida kuwa na hizi kazi na kuwepo ofisini. Hatuna budi kuwahudumia wananchi tena kwa viwango vilivyo bora, kuwapa huduma zilizo bora. Hatupaswi kuwasumbua, hatupaswi kuwafanyia vitendo ambavyo ni kinyume. Kwa hiyo niwaombe wananchi, niwaombe wote, kukiwa na kitendo kinachohusisha utovu wa maadili kwa mtumishi, kwa mtendaji wa manispaa labda au jiji au popote, ni vizuri kuripoti kwa namna ambavyo na rasmi, kuripoti rasmi kwa maandishi, ili sasa tuweze kulifanyia kazi na sisi tuweze kuchukua hatua.
Licha ya jitihada walizonazo za kuwahudumia wananchi katika sekta ya ardhi, lakini zipo baadhi ya changamoto zinazojitokeza kwa kutothamini ardhi.
Changamoto ya watu kujitokeza kuchukua hati zao, niseme tu kwamba ofisi ya msajili wa hati pale ana hati zaidi ya 2000 za mkoa wa Mwanza ambazo zimeshakamilika kabisa kabisa, lakini wananchi hawajaja kuzichukua. Na hata hapa pamoja na kwamba tumejitokeza na watu wamekuja wamelipia na tumeandaa hati, zipo nyingine ambazo tumewatumia message na tumewapigia simu tangu juzi, lakini ziko hapa kwenye meza zetu bado hawajafika kuzichukua. Kwa hiyo ni mwitikio upo, lakini bado sio wa kutosha. Kama nilivyosema, jiji la Mwanza lina watu wengi na sisi tumeshawahudumia wengi pia. Manispaa ya Ilemela kwa kuna maeneo ya miradi kule Nyafla, Sangabuye, hati zimetoka nyingi sana. Wananchi waendelee kuja, tuwape hii huduma. Tuko hapa kwa ajili yao, tuko tayari kuwahudumia. Kwanza niseme wote tunafahamu ardhi ni mali, ardhi ni mtaji. Mtu anapokuwa ana usalama wa milki, kwa maana amepewa hati, ardhi yake haina mgogoro, ardhi hiyo hiyo anaweza kuiuza, anaweza kukopea, akajikwamua kiuchumi. Kwa hiyo la kwanza tunaamini kabisa uchumi wa watu wetu utaimarika, kwa maana ya kwamba kila mtu atakuwa na usalama wa milki, atakuwa na hati. Lakini pia tunaamini sasa baada ya hili zoezi hatutegemei kuendelee kuwa na kero, malalamiko ya ardhi yasiyokwisha. Kila jambo lazima liwe na mwisho. Naamini na hii elimu tunayotoa tutaelewana na kutaendelea kuwa na hizi kero na migogoro ya kujirudia rudia, kwa sababu ipo mingine ambayo kwa kweli ilishafanyiwa kazi kipindi cha nyuma na viongozi waliopita, lakini uelewa wananchi wetu na wenyewe bado saa nyingine unakuwa changamoto. Lakini naamini baada ya hili zoezi hiyo changamoto haitajitokeza.